Mamlaka ya maji DAWASA hii leo imeamua kuketi pamoja na wenye viti wa serikali za mitaa ikiwa ni moja ya hatua ya kuhakikisha kwamba upatikanaji wa maji wa uhakika unafikiwa katika maeneo ambayo wanahudumia. DAWASA wanahudumia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, maeneo ya Morogoro, lakini pia eneo la Tanga. Kibarua kikubwa ambacho wanacho ni kuhakikisha kwamba maji yanafika kwa wananchi na wananchi wanapata hiyo huduma pasi na shida ya aina yoyote. Kumekuwa kuna malalamiko, lakini pia kuna juhudi nyingi zimepigwa katika kuhakikisha kwamba matatizo ya maji yanamalizwa, na sasa pia wapo katika mkakati wa bwawa la Kidunda ambalo DAWASA inasema hiyo ndio itakuwa inaleta ukosefu wa maji kuwa historia katika eneo ambalo wanahudumia. Mimi naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika kwenye uchanganuzi hii leo. Tutatupia jicho huko na hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa na kwa nini DAWASA imeamua kuanza na wenye viti wa serikali za mitaa. Studio tunaye hapa Everlasting Yaro, yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano DAWASA. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema, mnasemaje DAWASA?
Kwema. Hatujambo, habari za Azam?
Kwema, si tupo.
Naona.
Lakini pia tunaye Sheikh Kundecha, yeye ni miongoni mwa watu ambao wapo katika kamati kule mtaa wa Mzimuni kuhakikisha kwamba huduma za maji zinapatikana vilivyo pasi na ukakasi wa aina yote. Karibu sana Sheikh Kundecha.
Nashukuru sana sana sana, uko kwema kabisa, asante kabisa.
Mambo yanakwenda. Tuanze kwako Eva.
Ndio.
Kwa nini wenye viti wa serikali za mitaa?
Kwanza niwashukuru sana Azam, tuwashukuru sana kwa nafasi hii, na kwa kweli mmekuwa na sisi mkituunga mkono katika mambo mengi yanayohusu huduma za maji, uboreshaji, changamoto, jitihada. Kwa hiyo uongozi mzima wa Azam tunawashukuru. Na nije kwenye swali lako sasa Nurdin, kwa nini wenye viti? Kwanza tumekaa tukafikiria, wenye viti ni kundi kubwa, tunaita jeshi, wale watu ambao wanaenda kupambana kwa niaba wengine, lile ni jeshi kubwa. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunahudumia Dar, Pwani na sehemu ya Morogoro na Tanga. Nimetolea mfano Dar, tuna wenye viti takriban 564. Hao 564 ni wenye viti ambao wana wajumbe watano. Sasa tukichanganya wale wajumbe na wenye viti tunakuta tu sita katika mtaa. Ukizidisha unapata watu zaidi ya 3,400. Hawa watu ukikaa nao ukaeleza mipango, changamoto, wana nafasi kubwa sana kwenda kueleza kwa wananchi. Na wenyewe wana nafasi pia kwenda kuongea na wananchi wakaja kurudisha huduma kwetu. Kwa hiyo na sasa tumeona tujikite zaidi katika kuwatumia hawa viongozi katika kutatua kwa pamoja, tuwe na ushirika katika kutatua changamoto za maji, lakini pia hata fursa ambazo ziko katika huduma za maji. Ndio maana tunasema tumeamua kuja na wenye viti na viongozi wa serikali za mitaa. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema serikali ya mitaa chachu ya huduma endelevu. Tunaamini kwamba kupitia serikali ya mitaa basi zile huduma ambazo tunazitoa za maji safi pamoja na usafi wa mazingira zitakuwa endelevu.
Dozi yao ilikuwaje leo?
Tumeanza, tumejipanga, tunahudumia wilaya 9 kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Na leo ni wilaya ya kwanza ya Kinondoni ambayo ina kata 20 na mitaa 106. Na kwa hiyo tumeanza na Kinondoni, na dozi yao tuliowapa leo ni kwamba twendeni tukasaidiane, yani tukutane site kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo tumeainisha na changamoto tulizonazo ambazo tunaamini wakitushika mkono, tukashikana mikono kwa pamoja, basi tunaenda kumaliza. Lakini na wenyewe wametupa na mrejesho, wenyewe ndio wanakaa na wananchi muda mrefu, wametupa mrejesho kwamba bwana DAWASA na nyie kuna sehemu mnakosea kidogo, kuna sehemu mko sawa, kuna sehemu lazima tuambiane ukweli. Kwa hiyo ni sehemu ya kupeana ukweli ili tuweze kuboresha huduma za maji. Kwa hiyo tumeanza kwa Kinondoni na tunaendelea wiki hii na wiki hii inayofuata tumalize mkoa wa Dar es Salaam wote, alafu tuende mkoa wa Pwani.
Kwa kile ambacho kuwa tu traffic kwa nyie kusema na wao kuambieni, nini ambacho nyie mmekichukua kutoka kwao?
Ndio. Kwanza tumejua kwamba wako kwa wananchi. Na wametuambia wazi kwamba jamani, mwananchi issue ya kwanza akiipata au tatizo anakimbilia kwa mwenyekiti.
Sasa tumeona kwamba kumbe tunaweza tukawatumia wenye viti au watu wa viongozi wa serikali za mitaa katika kutatua. Kwa hiyo tumejua kwamba kuna ukaribu mkubwa sana. Hao watu walikuwa na dhamana, wamechaguliwa na wananchi kikatiba. Wana dhamana kubwa sana ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo wananchi wamerely sana kwao. Kwa lolote mwananchi anafikiria mtu wa kwanza kabla sijamtafuta DAWASA, fundi au engineer au manager au nani, anakimbilia kwa mwenyekiti. Kwa hiyo wametuonyesha mfano, wana complain nyingi, wanashukuru nyingi, wamezitoa kwa wananchi ambazo sasa sisi tumekuja kuzipata baadaye sana. Kwa hiyo tumeona kwamba tumekuja kugundua hawa ni source nzuri sana ya sisi katika kwenda kuimarisha huduma katika maeneo yetu ya kihuduma. Tukiwatumia wale, tukitumiana, kama kasema tuwe tukitumiana, basi nadhani hizi changamoto ndogo ndogo za kihuduma ambazo tunazo katika maeneo yetu zitapungua.
Sheikh Kundecha, moja ya mkakati ambao uliwekwa na serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba wanamtua mama ndoo kichwani, licha ya kwamba hapo katikati kumekuwa kuna panda shuka na mamlaka na zenyewe zinapambana katika kiwango ambacho kipo.
Naam.
Kwanza, hatua hii ya DAWASA kwenu nyie mnaona inaweza ikaleta tija kwa kiwango kipi?
Na nishukuru kwanza kwa nafasi hii na kwa jambo hili, lakini kipekee niseme hili jambo walokuja nalo DAWASA sasa linaweza kuwa jambo zuri kuliko hatua nyingine zote alizopata kuchukua wakati wa nyuma. Isipokuwa tu lisiwe jambo la mpito namna hii. Kwa mfano, sasa hivi wanaongea na Kinondoni, wakimaliza watahamia. Eneo unasimamia ni kubwa. Kwenye zoezi hilo mpaka wakimaliza mtu wa mwisho huku, hapa katikati pana kimya kirefu. Ningelipenda pia waongeze utaratibu, kwa maana wakati wao wakiendelea na shughuli hizo waweke namna ambayo itawafanya wateja waweze kupata taarifa au kupokea hii ya kubadilishana, kupeana taarifa na watendaji wa DAWASA kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo watumiaji wa maji wanakutana navyo kama ni tatizo. Inawezekana DAWASA hawana taarifa au hawaelewi vizuri, au zinafika na hazipati muda wa kushughulikiwa sawa sawa. Lakini huu mtindo wa kukaa pamoja na kuzungumza ni mtindo rahisi na mzuri zaidi ambao unaweza kupata matatizo halisi yaliyopo katika eneo ambayo yanaweza kutusaidia. Kuna mambo mengi yanajitokeza. Kuna miundombinu inaharibika, sio kwa makusudi ya DAWASA wala si kwa watumia maji. Inaweza kuwa majanga ya kinchi, panaweza kuwa na mvua kubwa ikaharibu miundombinu maeneo mbalimbali bila kujua, ikawa wananchi hawapati maji. Mwananchi akikosa maji, yeye anaitizama DAWASA. Kwa hivyo DAWASA sio iliyofanya ule uharibifu. Lakini pia kukawia kurekebishwa matatizo yaliyojitokeza yanafanya hili jambo kwa mtumiaji wa maji ambaye tayari ana haja ya maji inaleta usumbufu kidogo. Miongoni mwa usumbufu wakubwa unajitokeza kwa wananchi panapokosekana maji katika utaratibu wa kawaida, kunapandisha kwa kiwango kikubwa huduma ya maji kwa mtumiaji. Kwa sababu inafikia wakati mtu ananunua ndoo ya maji mpaka shilingi 1000. Jambo ambalo kwa uchumi wa kawaida inakuwa ni gumu sana. Lakini nafikiri njia hii ya kubadilishana mawazo na fikra na kukaa pamoja, kama itafanya ni jambo endelevu, inaweza kusaidia sana kupata taarifa mapema na kuchukua hatua vizuri. Na ile tafsiri ya kumtua mama ndoo kichwani inaweza kuwa ikawa na maana kidogo.
Okay. Eva, unamsikia Sheikh Kundecha anaeleza kwamba mmeanza, lakini lisiwe ni jambo ambalo ni la kipindi alafu mkapotea.
Nimemsikia. Mpito. Ndio.
Mpango wenu nyie mlishakuwa nao ama ndio zimekuwa sana saa ambazo mnatakiwa za kuzichukua na kuzifanyia kazi?
Ni kweli tumeanza, lakini hata kabla ya hapo tayari hawa ni wenzetu. Unavyoenda kulaza bomba, unavyoenda kupeleka mradi, lazima uanze na mwenyekiti wa serikali ya mitaa. Lazima mwambie na utataka kununua ile eneo lina shida yote, changamoto liadhi, tutumie kwa ajili ya kuweka miundombinu. Tunataka kuweka mradi wa maji safi, tunataka kuweka mradi wa maji taka, tunataka kuweka tenki. Tunaanzia serikali ya mtaa kupata kibali cha kuanza ule mradi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tumeanza nao kazi siku nyingi, sio leo. Hii ni uendelevu. Lakini pia amekuwa na wasiwasi sana shehe kwamba tutapata muda, kwamba tumeanza Kinondoni labda mpaka uende huku, huku mwisho tutakuwa tumewasahau tulikoanzia. Hapana. Tuko nao karibu na teknolojia imekuwa. Sasa hizi maisha ni kiganjani. Tuna group nao, kila wilaya ina group ya viongozi wote wa serikali ya mitaa.
Na pia tumefika mbali sana hata watendaji wetu katika ngazi ya chini ya mikoa. Sisi tumejigawa katika mikoa 23 ya kihuduma DAWASA katika maeneo mbalimbali ya Dar na Pwani. Nao wana utaratibu mzuri sana wa kukutana na viongozi hawa almost kila siku, mara moja kwa siku katika wiki, kwenda kujua changamoto, furaha au yale yote ambayo yanahusu huduma ya maji, wapate mrejesho kutoka kwa. Kwa hiyo hawa ni wenzetu tulikuwa nao, lakini sasa tumeamua kuwa nao zaidi katika maboresho ya huduma ya maji. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi Sheikh kwamba hili ni jambo limeanza, lakini lilikuwepo katika hatua mbalimbali au katika aina fulani, na sasa tumeliboresha zaidi. Ndio maana tunasema wenye viti. Nadhani mmeshangaa pia Tazam kwa sababu umeona tumewaita na tumekuwa na kamera, lakini nyuma tulishafanya nao, tumefanya nao katika njia mbalimbali, na leo sisi wageni kwao, sisi ni ndugu. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi kwamba na mawasiliano bado yatakuwepo.
Umezungumza hilo la groups sasa, groups sogozi kama wanavyosema hizo WhatsApp groups. Kuna wengine wanasema kwamba mara nyingi wanaweza wakaandika shida, lakini namna ya kurespond inakuwa ni kuna uchelewaji. Hii ni teknolojia, maanake irahisishe mambo. Msisitizo wenu ama mkazo wenu upoje katika kuhakikisha kwamba ufanisi uonekane katika eneo, na kama ambavyo wanasema Sheikh, sio wakati wote inapaswa DAWASA mnyoshewe kidole, wakati mwingine ni mambo ambayo yametokea na nyie tu labda ni kutoa taarifa kwa wakati na mambo yaweze kueleweka kwenye jamii.
Katika yale magrupu songozi kama ulivyosema Nurdin, mna wasiwasi kwamba haturespondi, lakini kule tuna wataalamu wote, na wataalamu hao tumewaweka kwa ajili ya kuweza kupokea na kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo hatuwezi kufungua kitu na tukakimbia, hauwezi ukafungua kitu na ukaacha kukihudumia. Kwa hiyo yale magrupu yanatusaidia sana kuweka karibu, na tunakuwa na wataalamu, unakuwa na engineer, unakuwa na manager husika ambaye anayepokea. Na niseme sio kwa namna ya kusifia taasisi, lakini sisi ni miongoni mwa taasisi ambazo tuko karibu na watu katika mawasiliano. Yaani ni magrupu ambayo tunajibu na kusikiliza wananchi na viongozi katika magrupu ambayo tumefungua wenyewe kwa haraka zaidi. Hili naweza nikakiri na nikatolea mifano. Lakini swali lingine umeniuliza kuhusiana na namna gani sasa tunaendelea kuboresha zaidi. Tuna mifumo mingi ambayo tumeianzisha ambayo sasa tunaenda kuifundisha kwa wenye viti hawa namna ya kuripoti. Sio kila mwenyekiti pia ana smartphone, sio kila mwenyekiti yuko WhatsApp. Kuna mifumo rahisi ambayo tumewaambia au tumewaelekezana nao ya kwenda kupokea na kutatua changamoto. Kwa hiyo ndio maana nikasema wenye viti ni part ya DAWASA. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunaenda kuvifanya tumewaambia ili tusaidiane nao. Wakitukosa kwenye WhatsApp watatupata ofisini. Tuna ofisi, wakikosa tumewatambulisha wasimamizi wa huduma katika wilaya zao. Bwana mwenyekiti wa sehemu fulani, hawa hapa ndio watu wa huduma wako. Kwa hiyo utakuwa nao karibu, mfahamiane. Kwa hiyo ni namna zote ni katika namna ya kuboresha huduma ya maji mkoa wa Dar es Salaam na Pwani.
Sheikh Kundecha, wananchi wamekuwa wakilalamika, lakini nyie pia mnapaswa kuwa moja ya watu ambao kujibia baadhi ya kero na kuonesha njia kwamba jamani, kuna matatizo mengine ambayo kama ambayo aliyasema ni ya kibinadamu na mengine ambayo yapo nje ya mamlaka. Namna ambavyo watu huwa wanapokea hayo kwenu nyie huwa inakuwaje ili kuweza kufikisha shida kwenye mamlaka husika?
Unajua kuna mambo mawili. Kuna majanga ambayo hayaepukiki, sio uzembe wa DAWASA wala si makosa ya watumiaji wa maji. Lakini kuna mambo ya kimkakati na kimipango. Kwa mfano, mji wetu wa Dar es Salaam sasa hivi unajengwa kwa kiwango kikubwa, hasa miundombinu ya barabara. Miundombinu ya barabara inadistabu sana mifumo ya maji, na hufikia baada ya kukamilisha ule mfumo wa muundombinu wa barabara, kile kilichofanyiwa tatizo au ile disturbance iliyojitokeza kwenye mfumo wa maji inachelewa sana kurudi eneo lile. Sasa sina hakika kama DAWASA wanakuwa pamoja na hawa kwenye mipango hii miji ya matengenezo ya barabara ili kuweka miundombinu vizuri. Maana kuna wakati kuna maeneo unafika baada ya kutengeneza hilo jambo inakuwa sasa kazi, maana barabara ndio mpya, kuikatiza ile tena inakuwa shida kidogo. Lakini hii kwa nini inakuwa shida kidogo? Mipango mwanzoni haikuwepo, ambapo maji tutahitaji upande huu na ujenzi huu, matayarisho gani yanafanywa kabla ya barabara kuisha. Ili sasa nilikuwa nafikiri hizi nazo ni changamoto, sio majanga hayo. Hii ni mipango ambayo inasimamiwa na serikali, na nafikiri DAWASA ni sehemu Sina hakika kama wanashiriki moja kwa moja, na kama washiriki ningeliomba waombe kushirikishwa au walazimishe kushirikishwa, kwa sababu sisi watumiaji sasa, baada ya wao kupata tatizo kwenye eneo hilo, sisi watumiaji tunapata tatizo kubwa zaidi.
Mm.
Sisi tunahitaji maji.
Eh.
Na tulikuwa tukiyapata zamani, hatuyapati tena.
Mm.
Kumbe wenzetu wa kushirikishwa kwenye eneo hilo sasa waone namna ya kulazimisha ushirikishwaji au kuweka mipango mizuri katika huduma hii. Tunafurahi tupate huduma hiyo ya barabara, ya kila kitu kwa namna nzuri, tunafurahi sana.
Mm.
Lakini sasa zinapofikia huduma hizo hatupati maji, na unajua maji bwana, afadhali ukose chochote, afadhali ukose umeme, utawasha kibiriti, utawasha.
Mm.
Ukikosa maji inakuwa shida kidogo, shida kidogo, inakuwa shida kubwa sana.
Mtihani. Mm. Mm.
Na yako mambo mengi naweza kusema watu wa DAWASA tunaweza tukawasifia katika kipindi. Ukirudi miaka 20 nyuma huko, tatizo la maji lilikuwa linafanya milipuko ya magonjwa vile ya kipindupindu, mambo ya typhoid na nini.
Mm.
Kuna jitihada kubwa imefanywa ambayo kwa miaka hii tunayokwenda ni kama vile vitu vinaanza kusahaulika. Hivi kuna kipindupindu kweli, kuna typhoid kweli, kuna maji machafu kweli. Inatokea hivyo, ni jitihada zinafanywa, lakini tunasema yale mambo ya kimipango, washiriki kama na wao sehemu ya wapangaji, tusije tena tunaambiwa kwamba bwana, sasa unajua gharama yako itakuwa kubwa, inabidi maji haya tena tukapite kule, hapa pameshatengenezwa, tukisema tukate leo hapa tutakuwa tueleweke.
Mm.
Hebu ingieni mapema kabla hilo jambo halijawa, ili ile huduma.
Mm. Okay.
Unajua Dar es Salaam kukosa maji sio kitu kizuri.
Mm. Jiji la kibiashara.
Jiji la kibiashara.
Mm.
Kwa hivyo DAWASA imeshika nchi, kwa maana ina maeneo muhimu yote kwa pale.
Mm.
Sasa haya maeneo yanatawaliwa na mipango na mikakati mizuri ya kinchi. Kwa hivyo watuondolee hilo jambo.
Okay. Mm.
Sisi tutaendelea kuwaombea kwa Mungu, lakini Mungu Bwana anaheshimu sana taratibu.
Mm.
Mungu anapenda sana taratibu.
Eh.
Kama ukuweka taratibu, usimlaumu.
Mambo hawezi kwenda.
Na kuna msemo mmoja wa Kiswahili wanasema hivi, ukijiweka mahali panapotia shaka, usimlaumu atakaye kudhania vibaya.
Mm.
Umeelewa?
Eva, umemsikia Sheikh Kundecha namna ambavyo ye anaangalia maendeleo yanavyokuja, lakini anasema kuna sehemu anaona kama kuna muunganiko wa moja kwa moja.
Nimemsikia.
Inawezekana labda TARURA wanajenga barabara, lakini mapema kama wangewajulisheni DAWASA kwamba jamani, hebu angalieni bomba lenu hapa mtapitishaje kuvuka upande wa pili, maanake wananchi wangeendelea kupata huduma. Huu ushirikishwaji upoje?
Ni kweli ushirikishaji ni mkubwa. Hizi taasisi zinaongea kwa sababu ukisema TARURA, ukisema TANROADS na DAWASA ni ndugu, mifumo inasomana.
Mifumo inasomana.
Mm.
Kwa hiyo mipango ya TARURA, mipango wanaijua DAWASA, mipango ya DAWASA wanaijua TARURA. Kwa hiyo unapofika wakati wa utekelezaji ni rahisi, tunakumbushana, tulikwambia tutaenda kufanya mradi ule, kwa hiyo tunaomba tuhamishe mabomba, tupishe mradi, then mtakuja kufanya kazi ya kurudisha. Kwa hiyo hii mifumo au hizi taasisi zinasomana kiasi kwamba hizi changamoto kwa kiasi kikubwa sana sasa imepungua.
Mm.
Huwezi ukafanya kazi kwenye miundombinu ya maji bila kuwa na, kuna mkongo wa taifa TTCL, kuna navyosema TARURA. Kwa hiyo ni taasisi wezeshi ambazo tuko pamoja na tuna mawasiliano.
Mm. Amegusia pia katika eneo hilo hilo kuna swala zima la hiyo miundombinu. Wakati mwingine unaweza ukapita sehemu ukakuta maji yamemwagika kwa muda mrefu sana, alafu watu katika eneo jirani tu wanalalamika kwamba maji hatupati, lakini unaona pale maji yanamwagika. Katika hali kama hiyo, kwanza taarifa zinatakiwa ziwafikieje nyinyi DAWASA, na respond yenu huwe inakuwa ndani ya muda gani, ili hata yule ambaye wakati mwingine mtu anaumia roho, sisi maji hayafiki nyumbani, lakini angalia haya hapa. Mm.
Nimekutana nayo barabarani lakini nyumbani nimerudi nimeona tepu ni sahihi, ni kweli tuna hiyo changamoto. Naweza nikaitem kama ni changamoto. Na response yetu ni kwamba inapotokea tatizo la maji kama hilo la upotevu wa maji, tuna masaa ya kushughulikia ambayo kimsingi yako katika mkataba wa huduma kwa wateja. Yaani tunapopata taarifa tunatakiwa ndani ya saa 4 mpaka saa 8 tuwe tumelikamilisha na kutoa taarifa kwa aliyetupa taarifa.
Mm.
Na njia zetu za mawasiliano zipo nyingi ambazo tunasema tuna mitandao, tuna namba ya huduma kwa wateja ambayo sasa kimsingi inafanya kazi saa 24 kupokea na ni bure. Sasa ukipiga wewe Nurdin haukatwi. Mwisho wa siku tunakuja kukatwa sisi Ambao tumetoa huduma. Kwa hiyo tunazitangaza, tumeziweka katika mbao za serikali za mitaa, kwa wenye viti, kwa waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo yoyote anavyokuwa hata akikosa DAWASA anajua nikilituma kwenye grupu fulani nitapata msaada. Kwa hiyo hiyo ndo namna yetu tunavyoendesha. Lakini pia niseme kwamba namna ya kutoa taarifa kwa DAWASA na kushughulikia ni chini ya saa 7 tangu umetoa. Kama ni bomba kubwa, na tutakutaarifu kwamba sasa kwa sababu ya bomba hili la kubwa hili tutahitaji kuwa na vifaa au tutahitaji kufunga maji, kupisha matengenezo, na eneo fulani litakosa huduma, na tutawaambia wananchi kabla. Lakini kama ni mabomba madogo ambayo tunakutana nayo chini nusu nchi, nchi moja ambayo tunakutana nayo mtaani, yale ni ndani ya lisali moja, masaa mawili tunakuwa tumekamilisha. Kwa hiyo response ni nzuri, na nikwambie tu ni dini, wananchi wana uzalendo. Kwa taarifa za maji, DAWASA tunapokea nyingi sana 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 za kupotea kwa za uvujaji. Na hii uvujaji, unajua ukiona uvujaji ujue kuna maji. Hiyo ndo tunapataga amani kwamba ukiona uvujaji pale ujue huduma ya maji ipo.
Kuna mitaa ambayo unaweza ukakuta mtaa A kuna maji, B hamna, C upo. Watu wanalalamika pale. Na huo ni mtaa mmoja, mwenyekiti anawezekana akawa labda ndo Sheikh Kundecha pale. Pale huwa kinatokea nini kitaalamu?
Tuna mambo mengi ambayo unaweza ukapelekea huduma ya maji ikakosekana sehemu moja, lakini Sheikh alitangulia palisema huu ni mji wa biashara bwana. Na wananchi kila siku watu tunakuja Dar kwa ajili ya kutafuta maisha, na maeneo ambayo pia tunaenda kujenga yanatofautiana. Unaweza kuona eneo langu liko hapa, lakini kumbe Sheikh pale eneo lake lina mlima kidogo, limepanda kidogo, jiografia yake haiko sawa, haiko tambarare kama wewe. Na ndio maeneo ambayo sisi kwa kweli sasa hivi yanatusumbua, au huduma maji inaenda kwa awamu katika maeneo hayo, na tukiri kwamba wanapata maji kwa awamu, na ndio maana unaona kwamba eneo moja lina huduma hapo hapo, lile lingine halipati. Ni maeneo ambayo yana changamoto ya kijiografia na miundombinu, lakini kwa namna ya usambazaji tumeshasogea, tuko zaidi ya asilimia 93 ya usambazaji maji, na tunaelekea, tunataka tufike 25, tu tumefika asilimia 95 kama ambavyo ilani inatutaka. Kwa hiyo changamoto hizo ambazo tumezisema ni za kijiografia, lakini pia unakuta ni changamoto binafsi, mtaa labda bomba limeziba, wana changamoto ambayo sasa ni kuhusiana DAWASA na kwenda kuitatua. Hakuna mtumishi wa DAWASA, nikwambie Nurdin, hakuna mtumishi wa DAWASA ambaye anapenda kuona mwananchi ana huduma. Kwa sababu unavyoamka asubuhi unaenda kazini, unajivunia kwamba nahudumia wananchi huduma ya maji. Sasa ukienda halafu ukakutana na malalamiko, inakatisha tamaa sana. Kwa hiyo niseme wazi kwamba tuna utashi wa
Kwa matatizo haya ya kijiografia yanaweza kuwa na mahusiano bwana.
ndio.
Au kutaka maji amka saa 6 usiku. Maana kukisha kucha.
Nimelisema hili, nimelisema shehe, nimelisema kwamba tunatoa maji kwa awamu katika maeneo hayo yenye changamoto. Na unaweza ukakuta kwamba sasa eneo lako tunapata maji muda fulani ambao labda muda umeenda sana, kwa sababu tayari eneo fulani wameshatumia maji mengi.
Okay.
Kwa hiyo matumizi yamepungua katika eneo lile ambalo wanapata maji vizuri. Kwa hiyo tunaelekeza kwenu, yanaweza kaja muda ambao umeenda sana. Hiyo lazima tukiri.
Sasa nyie hamfanyi mgao kwamba basi safari hii hawa na wao kwa awamu.
Tunasema tunatoa maji kwa awamu. Tunatoa maji kwa awamu.
Sio mgao.
Na sio mgao, tunatoa maji kwa awamu ili tuhakikishe kila mwananchi anapata huduma ya maji.
Anapata maji. Sheikh Kundecha, neno lako labda ni nini kwa DAWASA?
Kwa kweli mimi ni waombe tu waongeze jitihada. Kama msomaji alivyokuwa anasomea SMS za watu kwamba bwana unakaa bila bili inakuja maji huyaoni.
Maoni.
Hii tatizo hili lipo, na kama ulivyoona siku za nyuma ilikuwa maeneo mengi ya Ubungo pale upati maji, lakini ukija Magomeni maji hapa, alafu maji yanatoka Ruvu. Sasa kwa nini yasianze kufika huku kulikotangulia, yanafika huku mwishoni? Hayo unaweza kuyakuta ni matatizo ya uchakavu wa miundombinu ambayo sijui na wao kimkakati wao kwamba tunaona marekebisho ya watu wa mkongo wa taifa, wa simu, wa nini na nini. DAWASA nao hawana mkakati wa namna hiyo, ili baada ya muda mfupi na sie tutulie bwana, ili tuone kwa kweli sasa mambo yaje, tungoje miaka 50 mingine ya uchakavu mpya.
Haya, tumalizie Eva kwa hilo ambalo amegusia kidogo kwamba mimi najua mmekuwa sasa hivi mkifanya maboresho katika maeneo mengi ya hiyo miundombinu, lakini ambacho anakiongelea Sheikh Kundecha inawezekana ni yale Ruvu juu maji yapo, Ruvu chini hamna, lakini uzalishaji wenu ni mwingi.
Na miradi. Share.
Kwa nini hamhakikishi kwamba labda hizi Ruvu mbili zikaungana na maji Dar es Salaam kila mtu akawa anachekelea?
Asante, niseme kwamba yeye ameongea kinadharia sana, lakini hatuwezi kuunganisha Ruvu juu na Ruvu chini, lakini tunaweza kuboresha huduma kuhakikisha kiwango cha maji ambacho kinapokelewa na mitambo ile ya uzalishaji maji inakuwa mingi. Ndio maana katika miradi ambayo serikali imeamua kuifanya kuongeza uzalishaji katika mitambo hii, mojawapo ni mradi wa maji Kidunda. Ni shahidi Nurdin kwamba bwawa kubwa najenga ambalo litaweza kuhifadhi mita na litaweza kuhifadhi maji lita bilioni 190. Ni uwekezaji mkubwa sana ambao sasa unakuja kuondoa changamoto hii ambayo naisema ya eneo moja anapata maji kidogo, Ubungo anapata, Magomeni apati. Kwa hiyo tutakuwa tuna uhakika wa maji bwawa la Kidunda. Kwa hiyo huo ni mmoja wa mradi ambao tunatekeleza. Tuna mradi mwingine ambao tunajivunia kwamba tunaukamilisha mwezi huu wa pili, mradi wa Bangulo ambao tumeukamilisha na sasa uko katika majaribio, mradi mkubwa zaidi ya tenki milioni 9 na unaenda kusaidia sana usambazaji maji Dar es Salaam ya Kusini. Tunaongea na wakazi wa Kinyerezi, tunaongea na wakazi wa Kifuru, Mwanagati ambao hakuwahi kabisa, hakuwahi kuwa na historia kupata huduma ya maji ya DAWASA. Kwa hiyo tumetandaza mtandao na tumejenga tenki kubwa pale. Hiyo yote ni kuhakikisha sasa hatuna uwiano, hatuna imbalance ya wananchi wanapata maji. Kama eneo la Ubungo na kaa Shehe, huyo na kama Magomeni, basi tupate maji kwa awamu. Kwa hiyo miradi hiyo na miradi mingi ambayo muda hautoshi kuelezea itaenda kufanya Dar es Salaam itakuwa na uhakika wa maji kwa kipindi kirefu mpaka pale ambapo tutaweza kufanya, ambapo serikali itafanya vinginevyo. Na kuna mradi mkubwa ambao tunaenda kutoa maji kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere, unaitwa mradi wa maji Rufiji, ambao ndio katika hatua za usanifu, nao utakuja kuongelea siku nyingine, mradi mkubwa na mkakati kama ulivyo bwawa. Kwa hiyo hii miradi yote ambayo tunaiongelea hapa ikikamilika au ikisogea, tutasema kwamba kwa kipindi fulani hatutakuwa na shida maji kwa miaka 20 hadi 30 ijayo. Uhakika wa maji utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi shehe, mitambo ya Ruvu juu na Ruvu chini, uhakika wa maji, tukamilisha bwawa la maji la Kidunda, basi utakuwa ni mkubwa sana. Lakini hata hivyo kwa sasa DAWASA tunajitahidi. Tunapeleka, tunahakikisha mwananchi hata kama unapata maji kwa awamu unayapata. Na tunasisitiza sana ukipata maji basi uwe na vyombo vya kuhifadhi maji vya kutosha. Kwa sababu unajua mimi napata Alhamisi, napata Jumanne, napata Jumapili. Hizi siku mbili ziweze kusogeza. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye kampeni ambayo mheshimiwa wetu waziri wa maji ametusisitizia. Tuende kwenye kampeni ya kuhamasisha watu wawe na vyombo au wawe na hifadhi nyingi ya maji.
Hifadhi. Okay. Naam, ni maneno kwake Everlasting Lyaro huyo. Yeye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka DAWASA ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi, lakini pia tumekuwa naye Sheikh Musa Kundecha, yeye ni mmoja wa wajumbe katika kamati ya serikali ya mtaa pale Mzimuni wilaya ya Kinondoni. Tuliwaita hao mara baada ya leo DAWASA kuanza mkakati wa kuzungumza na wenyeviti wa serikali za mitaa katika mkoa wa Dar es Salaam. Lengo ni kuhakikisha kwamba sasa wanawatumia wenye viti ili kuweza kueleweka katika yale ambayo wanayafikisha katika kutatua changamoto za maji. Lakini pia Eva amegusia hapa miradi ambayo wanaitekeleza Bangulo pamoja na Kidunda ambayo yenyewe sasa itafanya ukosefu wa maji katika jiji la Dar es Salaam na maeneo yote ambayo yanahudumiwa na DAWASA kuwa historia. Niwashukuru sana kwa kujumuika nami.
Asante sana.
Naam, kwa nukta hiyo ndo nafikia tamati. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu usiku mwema. Kwa heri.